بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا نظير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwata al-iman, twaishi leo katika ulimwengu kila mmoja yuko katika qalaq, katika kubabaika, katika wasiwasi, katika hamu, katika ghamu, katika hofu, kuogopa. Na hofu yote hii ambayo kwamba wengi wetu haswa wakati wetu wa leo ama siku yetu ya leo twalia nao, twababaika nayo, ni maisha kupanda. Leo kila umwonaye alia umaskini, kila umwonaye alia hakuna, kila umwonaye alia mshahara haumtoshi, mwingine hana kazi, aliona kazi mshahara haumtoshi. Kila muonaye ukienda kulia kushoto, kila mmoja alia maisha vile alivyo. Na hii hali yuko kwetu Mombasa ama Kenya na ulimwengu mzima ndivyo ilivyo. Wazidiana baadhuha fawqa baadhi, kuna mahali kumezidi mahali, lakini trend inavyokwenda yote kwa ni maisha yaenda yakipanda, njaa yaenda ikizidi. Je, Allah subhanahu wa ta'ala, tujiulize sisi, Mola subhanahu wa ta'ala ametuumba tuwe na njaa ama Mola subhanahu wa ta'ala ndiyo anavyotaka tuishi hivi? Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'ani kuwa sisi kama wanadamu baada ya kutuumba atatupatia mitihani tofauti tofauti. Katika aya kadha na kadha Mola subhanahu wa ta'ala aeleza kuwa sisi atatupatia mitihani. Asema kwenye aya, ahasiba an-nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwana nyinyi mtasema sisi ni Waislamu tumeamini, wala hakuna mitihani mtapata kuangaliwa nani mkweli katika imani yake, nani ambaye kwamba mathalan akipewa mtihani wa umaskini atabaki katika dini yake na misimamo yake, hatauza dini yake kwa sababu ya utajiri. Asema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, katika Suratul Baqara, aya ambayo kwamba sana tuisoma wakati wa mazishi. Hii aya haina mtihani wa mazishi peke yake. Hii aya ina mtihani, sisi tunajua inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wakati wa kufiliwa peke yake. Lakini aya yote yasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i, kabla kufa, kabla msiba wa kufa, Mungu anatanguliza misiba mingine. Asema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi, kubabaika, kuogopa, qalaq, huna raha, huna utulivu, kukosa amani. Bishay'in min alkhawfi walju'i, njaa. Allah asema atatupatia mtihani wa njaa. Min alkhawfi bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat, kuondokewa na watu, watu kufa, na pia kupungukiwa kwa mazao. Wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Mwisho Mungu asema wabashiri As-sabirin. Wabashiri as-sabirin si wanaefiliwa peke yake. As-sabirin katika kila mtihani unaopata, Allah akwambia mitihani yote ukipata, dawa yake ya kwanza vumilia. Dawa yake ya kwanza fanya subra. Na baada ya subra si ulale. Mungu asema baada ya subra sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maana kusema inna lillah sio maanake basi Mungu amenipa mtihani mimi nimefiliwa ama ninapata mgonjwa ama nakosa kazi ama hakuna chakula, basi mimi niseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nilale. La, la. Inna lillahi, kwa sisi ni wa Mungu na Mungu ndio yatujali sisi. Mungu ndiye anayetuangalia hali zetu. Mungu aona fulani amekufa, ilikuwa akinisimamia kitu fulani, sasa atamweka fulani mwingine. Mungu aona kuna challenge ya chakula, nikirejea kwake Mungu yeye ndo ana suluhisho. Wa anna ila rabbika ruj'a. Ukirejea kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kwake utapata dawa ya kila kitu. Kwa hivyo sema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo kwanza tufahamu kuwa umaskini, uhaba wa riziki katika ardhi, Allah sio ada yake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba ulimwengu ameweka riziki za kutosha kila mtu, waqaddara fiha aqwataha. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba dunia akaweka riziki, kila mmoja atapata riziki yake. Wama min dabbatin, Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil ardi wala fis samaa illa ala Allah. Riziki kila moja Mungu amejalia riziki za tosha kila mtu. Lakini Allah baada ya kuweka riziki za kutosha kila mtu akatuwekea na watu kutupa mitihani. Wa kwanza ni shetani Ibilisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Kwanza tumefahamu kuwa sisi umaskini kitu kiko, lakini Uislamu haujakwambia upokee umaskini urelax, ama haujakwambia uchukue umaskini kisha ukishapokea umaskini uishi katika fadhaa na babaiko. Umaskini ukija riziki utakula, utakula. Kwa hivyo kwanza jua inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mungu yuko yuaniangalia. Kisha ujue kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna watu wamepawa nguvu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa wewe mtihani. Wa kwanza ni sheitani na Dajjal. Kwa hawa watu wakapawa pawa katika ulimwengu huu na wakawa wao wababaisha watu na riziki. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Mungu asema sheitani yuwaogopesha nyinyi na umaskini. Usitoe chakula kesho hakuna, usifanye kadha, usifanye, akubabaisha na umaskini. Utakuja umaskini leo, ulicho nacho leo save wa kesho, fanya kadha na kadha, yani akupatia babaiko katika riziki yako. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Na mwingine shaitani ni agent wa shaitani ambao kwamba wako paka kwetu huku, mawakili wa shaitani katika kubabaisha watu katika riziki na kuamrisha watu kufanya mabaya. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala asema upande wa pili, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa rahma wa fadla. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yeye upande wake yeye amewaekea msamaha, amewaekea fadhila zake, riziki zake ambazo hazina vipimo. Kwa hivyo usibabaishwe na sheitani. Sheitani alianza kubabaisha Adam alayhi salam, alimwambia ma nahakuma an tilkuma ash-shajarati illa an takuna malakaini au takuna minal khalidin. Anambia umekatazwa kula mti kama ule kwa sababu kila mti kama ule utakuwa malaika ama utaishi milele. Akambabaisha na riziki. Baba yetu Adam alayhi salam akaingia katika mtihani kwa hikma ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotaka, lakini na mpaka leo shetani waendelea kubabaisha wanadamu na fitna ya riziki. Na hii ni siasa yatumika worldwide leo, kuwa sisi sheitani na maajenti wake wababaishe watu na hofu. Maanake kila kukicha maisha yazidi kupanda. Hata mathalan sisi tuseme serikali yetu nzuri sana ya Kenya, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibariki, hataki yeye bei ipande, itapanda, hataki asitaki. Lakini kuna wewe hutaki bei ipande, bei ipande. Kuna wewe mwenyewe waona sisi kuna mteremko, acha na mimi niteleze, na mimi niteremke na mteremko kama huo. Si yapanda ulimwengu wote, na mimi acha niteremshe, nipandishe zaidi gea. Kwa hivyo iko kuna world order kuwa ulimwengu lazima waenda hivi. Kisha na kuna wewe mwenyewe binafsi kujaribu kuminimize zile pressure kwa umma wako, na kuna wewe kutojali kutaka ile pressure izidi.
Leo watu hawana riziki kula, watu kodi za washinda kulipa, watu riziki ya siku kutia mdomoni, watu huku ukiangalia kila zile sheria zazidi kukwaza wanadamu. Huku sijui ukipoteza hiyo lipa pesa kadha, huku ukifanya kazi ya pesa kadha, huku watu kubisha nyumbani hodi kuulizia ushuru. Yani watu wamekwama, hakuna riziki chakula, huku watu wazidi. Na hii si huku, ulimwengu wote waenda hivyo. Sababu nini? Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, Mtume sallam alituambia kwenye hadithi kuwa Dajjal akija, fitna kubwa atakuja nao ni fitna ya riziki. Na Dajjal haji yeye tu moja kwa moja kama tulivyosema kila saa. Dajjal kabla kuja kuna maagent wa Dajjal. Wajua ama wasijue, wao wamwandalia Dajjal mazingira ya kusababisha uhaba wa riziki katika mujtama, kisha kugandamiza watu, kushagandamiza watu, uwizi utazidi, ufisadi utazidi, watu kuuana, kupora kutazidi. Yote nini? Wewe umegandamiza maisha yamepanda. Na kama tunavyosema, hii ni nidhamu sheitani aitaka katika ulimwengu. Ataka maisha yapande, ataka watu wafike kooni hawana tena pumzi za kuvuta. Na shetani asaidiwa na Yahudi. Sisi leo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, ametuambia Mtume, ukija zama kama hizi, kila mmoja mwenye ngamia angalia ngamia zake, mwenye mbuzi aenda kwenye mbuzi zake, mwenye shamba aenda kwenye shamba lake. Yani kuwe na iktifau dhati, mtu afikirie vipi nitajisustain mwenyewe. Lakini hawa walipotaka kutufikisha mpaka katika hali kuwa hakuna, walichofanya sisi tusitegemee mazao, yani tuwe ni umma, hasa hizi wanazoita third world countries. Angalia wanaita nchi za umaskini, wao ndio wasababisha umaskini, kisha wacha nchi za umaskini. Waambia nyinyi hamuna haja hii, mtapanda mpaka lini? Someni, shasoma utapewa certificate, certificate utapewa kazi, kazi itakuwa mshahara. Ile certificate leo atakupatia kazi, kesho certificate haifai tena, tafuta diploma. Diploma kesho haifai tena, tafuta degree. Degree haifai, tafuta PhD. PhD utaambiwa wafaa, lakini mshahara hatuwezi kulipa sisi. Mshahara wako wewe wa PhD uko juu sana, hatuwezi kulipa. Kwa hivyo wewe, wangapi leo wana makaratasi kwa nyumbani? Lakini ingekuwa tufuata sunna ya Mtume kuwa usitegemee kuajiriwa, itegemee wewe mwenyewe kuwa wewe. Tujiulize sisi hapa msikitini tuko wangapi? Nani hapa a produce kitu katika, yani yeye ana kitu yuwazalisha katika mujtamaa wetu? Iwe ni kunde, iwe ni maharagwe, iwe ni mahindi, iwe ni kuku, iwe ni mbuzi. Wewe kitu gani? Ama sote sisi ni consumers, sote ni kila ukiamka asubuhi buchari iko wapi, soko liko wapi, mahali yani wewe kila siku wewe wa consume tu, hakuna kitu wewe umeandikwa kazi, lakini zile mshahara unaenda mregesha yule aliyokuandika kazi. Ule mshahara uliolipwa tena bilkad ukutosha hata siku 10 ule mshahara wako, kisha mwisho wala madeni bado. Mshahara siku 10 haufiki, na wewe baada hapo uendelea kula madeni. Na wametumia siasa mbaya sana. Ninyi mijini huko tutaka usafi wa mazingira, kwa hivyo kuweka mbuzi hizi, kuweka hizi, yani watu wawache ufugaji, wawache ukulima. Na mkitaka ukulima tutawapatia ukulima tunavyotaka sisi. Leo wakulima waletewa mbegu, waambiwa hii mbegu yako ya asli kwa mwaka toa mara moja peke yake. Mimi nitakuletea mbegu kutoka sijui wapi na wapi, hii itakupatia mara tatu kwa mwaka. Wewe ukiangalia waona haraka, faida iko nyingi hapa. Ile iliyopewa mara tatu kwa mwaka, baada ya miaka mitatu haina tena nguvu, ishakufa. Kwa sababu sio natural, ni mechanical. Baada ya miaka mitatu wewe huna tena, huna mbegu ya kuproduce. Ile asili yako ushaitupa. Hii iliyokufa baada ya miaka mitatu ukitaka tena utapata wapi? Tafuta kwake yule aliyokuuzia. Na yeye hakuuzii mpaka ufuate sheria zake. Nataka LGBT utapitisha, nataka nikipiga Gaza unyamaze, utanyamaza, nataka nifanye kazi na policies zake anazotaka ndio utafuata, kisha akupatia ile mbegu. Zile seeds atakupatia anapotaka yeye kwa sharti anazotaka yeye. Kutukadanganya. Ufugaji vile vile. Kuku, tulikuwa na kuku wengine, leo kuna kuku wengine. Ukimwangalia yule kuku enda kwenye banda kusimama hawezi. Kuku wala kuku wewe hujui, umeona kwenye sahani, umeona mchomo ya shawarma wala kuku. Nenda ukuulize yule anayefuga kuku hawa. Muulize huu kuku wiki mbili wiki tatu yuwa kuwa vipi, alafu muangalie kile chakula kipawa, kila akikua kila yuwa mzito. Hawezi hata kuinuka kuku. Yule chinjwa kuku mwenyewe tayari huwa maututi tabani. Swala maradhi matupu. Maji leo watu walikuwa kwenye maji fresh, leo imekuwa maji lazima wewe unywe maji mineral. Maji yenyewe yaitwa kwa Kiarabu wanaita ma'u siha, lakini ama mineral haina mineral zote, ni sumu tupu ndani.
Lakini leo kama mwanamke akiingia hoteli hawezi kunywa maji ya kawaida mpaka agizie maji ambayo kwamba ni muallab. Hujui tena hasa huku kwetu, hujui yule mwenye kusimamia kutia dawa amelewa, iko chakari ya kutia dawa zimezidi, hujui yule mwenye kutia dawa amesoma ile kazi, kuna supervision vizuri. Wewe kinachokuja cha kisasa wachukua, waacha cha asli, wachukua cha haraka. Kwa hivyo hii nidhamu imepangwa, mukhattat. Hii njaa iko kweli, lakini imepangiwa sisi tuishi na njaa hivi. Imepangiwa sisi tusiwe wenye kutoa, leo vita vinavyopiganwa Gaza ama Yahudi kuletwa katika nchi ya Arabuni, wadhani fikra yake aslan nini? Hawa wanaomsupport Yahudi, maana Yahudi ameletwa pale, amewekwa. Yule aliyomleta pale ameona hii Middle East pamoja na Afrika, hapa kuna biashara nyingi, kuna raw materials nyingi, biashara ya trade ya ulimwengu yote yapitana hapa. Mimi kutaka kupata utajiri, kupata yani lazima nitawale mimi hapa. Ameshika Kudsi, ameshika Dhifa Gharbia, ameshika wapi, ameshika wapi, West Bank. Sasa ameona lazima nisongee na Gaza, watu wapigwa. Kisha yule anayempiga ambia wafungulieni mpaka wake watoke, wale tu watu watoke, kisha ile ardhi waitawali wao. Wakishatawali wao Gaza, Gaza na Masri ni mpaka. Masri kuna Suez Canal. Trade ya ulimwengu yote yapita, karibu percentage kubwa ya biashara ya ulimwengu yapita Babul Mandab, waliosoma geography, yapita Babul Mandab ambao kwamba ni Adan karibu na Somalia hapo, yapita hapo. Ikipita Babul Mandab yaenda kupita north kule North East Africa ambao kwamba ni katika Egypt Suez Canal. Sasa huyu akishakuja kutawali hapa Arabuni kote, hizi biashara zote atakuwa yeye mwenye kuzitawali. Kwa hivyo hii kwanza kuwa ni Uislamu ni mbali, kisha kuwa kutawala riziki za wanadamu, kuwekea watu njaa na sheria zitaka wao. Gaza atoke pale Falastini, azidi kutawala. Leo waamini kuwa Mayahudi wana military base katika nchi kadhaa za Kiarabu. Nchi kadhaa za Kiarabu kuna military base za Yahudi. Na huwezi kusema kitu kwa sababu wewe Mwarabu wala chakula, wewe chakula unachokula ni chake yule. Siku fulani kulikuwa na nchi fulani ilipata mazao ngano na kadha, wakaja khubara experts kutoka kwao. Wakija wakaangalia ile ardhi wakasema hii ardhi maji yake haifai, haisupport kuza. Kwa sababu gani? Hataki wewe upande, ataka yeye kila siku akulishe yeye. Anapotaka yeye ule, hataki usile. Kwa hivyo hii hali tunaiona ya njaa, sisi lazima tuinuke. Ndio hatuwezi kubadilisha ulimwengu wote, lakini mimi na wewe kama individual tujiulize, mimi nachangia vipi? Kazi hakuna, mimi nitalala mpaka kazi ije. Wangapi leo vijana wa Kiislamu mpaka saa 7 mchana, ama shida nini? Kazi hakuna. Huwezi wewe kuinuka kutafuta kujichumia riziki kwa mkono wako. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoka katika vita vya Ghazwa Tabuk, akaja akasalimiana na Saidina Saad bin Muadh al-Ansari. Kumsalimia akaona mkono wake, mkono umekomaa, sio mkono kama wangu na wako, hujui mkono wa kiume ni upi wa kike ni upi. Mkono umekomaa. Mtume akamwambia kitu gani? Malladhi aknabat yadak, kitu gani kafanya mkono wako ukakomaa hivi? Saidina Saad bin Muadh akamwambia, kazi ninayofanya ya mkono wangu kili nipate kulisha watoto wangu. Mtume akachukua ule mkono akaushumu, kisha akasema hadhihi huu mkono hauguswi na moto. Huu mkono hautoguswa na moto. Sisi tunaona kwenda motoni ni kuswali sana peke yake. Usiswali sana wewe, swali swala tano peke yake, lakini panda mazao, ondoa njaa hii. Funga Ramadhani peke yake, lakini fanya kazi, nyumba yako ikutegemee wewe vizuri, jirani yako akutegemee wewe vizuri. Lakini ikiwa sisi tutakuwa tumeambiwa Uislamu ni wewe kuswali Ramadhani na tahajjud na faradhi, kufunga Ramadhani, kuswali tahajjud, uswali khams salawat baadia na qablia na msikitini na mswahafu ukitimishe, kisha kazi zingine mazao na production waachie wale ambao kwamba sisi leo tutasema si katika sisi. Mambo yetu hawezi kwenda hivyo. Kwa hivyo lazima tuamke. Lazima tuamke turudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabla kuangalia asbab, Allah asema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Allah asema lau tutakuwa ni watu wa imani wa hakika, tukawa ni watu wa takwa wa hakika, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusababishia sisi sababu za riziki kutoka mbinguni na kutoka ardhi. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kwa hivyo tufahamu, baada ya kushafahamu kuwa hii njaa imetengezwa, Imekuwa created. Hii hali ya maisha kupanda imekuwa created. Dawa mtulale, dawa si kulala, dawa turudi kwa Mungu, tutubie kwanza. Faqultu astaghfir rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum. Sisi hawa hawatutawali isipokuwa madhambi yetu ni mingi. Tukirudi katika kuleta tauba kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na imani vizuri, tuwe na takwa vizuri, wallahi mambo yatabadilika. Riziki zitakithiri, mvua itateremka na sisi tutasonga mbele kiuchumi. Lakini ikiwa tutakuwa mbali na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume chake sisi tutakuwa tutegemea watu siku zote. Kwa hivyo awal khutwa ni at-tauba ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafaqud hali ya imani yetu, kwa sababu Mungu asema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa. Imani yangu na yako iko vipi? Sababu ya kutopata riziki ni mimi imani yangu na yako ina shaka. Takwa yangu na yako iko vipi? Mungu asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Istighfari zangu na zako ziko vipi? Zote hizi tukishaangalia, kisha tutakuja kuona sababu zile za riziki zikifunguka, huku tukitegemea tena na kufanya kazi, kutafuta ukulima, kutafuta kadha na kadha. Kama nilivyosema, hii njaa inakuwa sheitani ya create. Unajua nyinyi, kama katika ulimwengu kuna kitu chaitwa product destruction. Wanasema wazungu, the lesser the availability the higher the demand. Yani kukawa product, kile ikiwa ile product hakuna katika soko, kile bei ya panda. Leo asubuhi mmoja ananiambia hapa, natafuta maji madukani hapa kuleta msikitini, nimekosa maji. Maji yakatwa na nimekosa. Akaniambia labda atakupandisha bei. Ndio hivyo. Maji atafuta maji watu wanywe msikitini, maji yakatwa maduka kadhaa, amekwenda maji hakuna. Na hii ndio siasa yao. Kila kitu kitakuongeza bei, kwanza kile kitu chaondolewa katika soko, chazuiliwa, siku hakuna, chazuiliwa, kisha bei ipandishwe. Na hii ni siasa ambazo kwamba za ukhabithi na siasa za kishaitani, si siasa za mwanadamu ambaye kwamba ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi. Kwa hivyo wanasema research za international research kuwa kuna kitu chaitwa product destruction. Kawaida ulimwengu wote sisi wajua wenye kuproduce vitu sio sisi. Kuna international businessmen ambao kwamba wanatoa ngano, wanatoa mafuta. Kuna fashion designers, sasa tuje design hapa, yani kampuni fulani na fulani wenye kutoa maperfume, ma t-shirt, masuruale, kadha na kadha products wenye kutoa. Bila shaka huwa kuna kitu chaitwa unsold stock. Yani kuna stock ambayo kwamba haikuuzika katika ule mwaka. Jiulize wewe, hii stock yafanywaje? Wadhani hii stock chakula kilozidi, nguo zilozidi zaletwa, angaliwa fulani Mombasa maskini wakapawa. Wallahi hutoamini, kuna mahali watu waenda wakusanya makontena yao na vyombo vao, vyakula na nguo zaenda kuchomwa na watu wala njaa. Watu wenye kutengeza fashion designers, wenye kutoa chakula, nguo, product kadha na kadha, wanasema product destruction, yani wanaiharibu ile product. Na wao hawana budi, kwa sababu hasa mwenye fashion designer kitu, kwa sababu wana katika competition ya market, akitoa hii baada ya wiki atoe, baada ya mwezi atoe. Sasa ile ametoa haijauzika yote, lakini afanye nini? Waenda iwaiharibu, kwa sababu ikibaki kwenye soko hii haitopata bei. Kwa hivyo yuaenda yuwachoma. Wanasema katika research France, about more than 180 million euros ya product kwa mwaka zinachomwa, huku 3 million citizens hawezi ku afford product kama ile. Kwa hivyo ndio nikiwaambia hii njaa ni njaa ya kutengezwa, kwa sababu si matajiri wote kuwa kile anachotengeza chauzwa. Kuna bidhaa sisi tuacha international, sisi hapa kwa maduka ya ration hapa na maduka maholsela, bidhaa ngapi wewe wanunua wataraji utauza katika muda fulani na mwisho yabaki stock imebakia? Wenye ration, wenye nguo wangapi? Pengine mimi na wewe utakwenda utafanya, wasoma wanaita harasha, wanaweka bei ya reja reja, wanauza haraka haraka. Wengine wanaenda wanachoma ile product kwa sababu mimi na wewe usile bei, kwa sababu akiweka akikupatia bei itashuka. Ndio akasema the lesser the availability the higher the demand, na the higher the demand the higher the price. Huku Mshahara uko less bado, availability hakuna, mshahara hakuna, lakini product imezuiliwa, demand watu wataka, sasa ataongeza bei anavyotaka yeye. Kwa hivyo zote hizi ni siasa za sheitani na siasa za Dajjal na za Ibilisi. Muislamu hafai kuishi kama hivi. Wao wafanye hao yani kote wanapofanya huko, pengine ni watu hawana imani. Leo mimi na wewe wangapi ni sisi leo katika Mombasa ama Kenya, kampuni za Kiislamu kadha na kadha, kwenye chakula, kwenye kadha, umeuza, mwisho wa mwaka umeisha, product imefika kadha, kile kilichozidi wakiacha mpaka chabaki dukani cha expire, lakini unataka kutoa mwenzako mpatia. Na Mungu asema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun, lakini walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Sisi tusifuate siasa hizo. Sisi tufuate imani yako na akida yako ya kuambia nini. Mwenzako ana njaa, angalia njaa ile itaondoa vipi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hawi mu'min kamil man bata, yule amelala yeye ameshiba, jirani yake ana njaa. Wewe lala umeshiba, lakini jirani yako ana njaa yamsumbua kulala kwa sababu njaa, wewe lala umeshiba. Wangapi leo matajiri stock zimejaa kwenye maduka, accounts, ana accounts huku na huku na huku na huku, lakini Waislamu wengine tele wamekaa njaa. Leo tumeshindwa hata na asiokuwa Muislamu, yeye atoa chakula apatie katu kadha, na pengine tuseme nia zake Allahu a'lam, ana nia nzuri nia mbaya anayoyafanya hayo tuweke kando sasa, lakini ameweza kutoa chakula kwa siku alisha watu Mombasa. Sisi wetu wako wapi? Sisi wetu wenye kumiliki hivi vyakula ambao kwamba okay, uza usitoe bure kila siku, lakini kile kilichozidi ambao kwamba wewe hakikusaidii bali mwisho kitakuharibikia, wapatie watu wale. Ndio hii hali ya njaa na nini. Lakini wewe kila siku wamwona mwananchi agandamizwa, serikali tuilaumu, wewe mwanabiashara wafanya nini? Kama kweli wewe mwanabiashara na Muislamu ni mu'min, ni yule aliyesema tajiru saduq, ambaye kwamba atakuwa na shuhada, ni yule akiona serikali imeongeza ushuru, mimi kama profit margin yangu ilikuwa ni 100, sasa nitafanya 50 kwa sababu mwananchi hawezi kununua. Sikwambii upate hasara, usiweke faida, lakini zile profit margin zipunguze, watu waweze kuishi. Lakini wewe kila serikali ikiongeza na wewe ongeza double yake, dola ikipanda na wewe pandisha zaidi, ikishuka ushukishi, ikishuka wewe hushukishi. Inapokuwa hakuna kushuka, mimi nilisema hapa hapa msikiti huu kabla ya mwaka takriban, kabla kura, nikasema atakayeshinda akikwambia atakuja atashukisha bei ni mrongo. Na leo tunaona hakuna kilichoshuka, na atakayekuja baada yake pia kila kukicha fadhali ya jana, kwa sababu ndivyo anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga. Lakini mimi na wewe dauri yetu na jukumu letu ni wewe kuwa productive person, mi kuwa shakhsan, yani kuwa shakhs muntij. Mimi natengeza nini? Nimesema sisi hapa sote msikitini, nani atengeza chochote? Yani mimi sema mimi na produce kitu fulani, na misikiti yote ukiuliza wengi sote sisi ni consumers. Kila unachotaka uenda dukani kununua, kila unachotaka. Ndio Mungu Mtume sallallahu akasema inna Allaha la yakrahu ar-rajula sabahlala, Mungu hampendi mtu ambaye kwamba sabahlal, la fi amali dunya wala fi amali al-akhirah, hayuko msikitini kwenye mambo ya khairi wala amali dunya, yeye amelala tu asubiri kazi, hakuna kazi, serikali itoe kazi, asubiri fulani atoe kazi. Utasubiri mpaka lini? Wewe umefanya nini kujipatia kazi mwenyewe? Kwa sababu mishahara tunajua mishahara haitoshi mtu. Sikwambii uache kazi ulioandikwa, lakini kuwa na plan ambayo kwamba ndio ya kusustain wewe. Fanya kazi yako ya mshahara, huku na kijibiashara kidogo cha wafanya, huku na kitu fulani wafanya. Hivyo ndio utaweza kudumu na kubakia katika ulimwengu huu wetu wa sasa. Lakini ikiwa utategemea mshahara, nafikiri wakati wa corona tulipata funzo la kutosha. Wakati wa corona kuna watu walifanya kazi kwa mshahara nusu, ameridhika hajaridhika, sababu lakini hana plan B. Ingekuwa yule ana biashara yake ya kando, asingekubali kufanya kazi na mshahara nusu. Kuna watu walifanya kazi corona bila mshahara kabisa. Kwa sababu gani? Ameandikwa na kampuni kubwa, ogopa akitoka pale kupata tena kazi ni kazi, kupata ile kazi pia. Na siku hizi tuko katika zama, ukitaka kazi mpaka ununue kazi. Leo ukitaka kazi nzuri mpaka utoe pesa ndio upewe ile kazi. Hata masomo utasikia sijui masomo fulani yasomesha masomo kama yale masomo ni ya kupata kazi, yale masomo ile nafasi kupata pia mpaka pia ununue.
Leseni ushasoma wewe, usha qualify, ile leseni kupata kufanya ile kazi pia ni mpaka ununue. Yani ulimwengu umechafuka. Dawa, rudi katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akwambia jitegemee mwenyewe, na hii nafikiri ya wawazi katika kusoma mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba alipoingia Madina kitu cha kwanza kufanya alisustain uchumi wa watu wake. Baada ya kujenga msikiti akajenga soko, kwa sababu ajua hawa waliokolewa Mayahudi ndio waliokuwa watu wa Mtume. Aliwaambia kwenye sura Munafiqun, waambia la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, lakini Mungu asema walillahi khazainu samawati. Hiyo hiyo siasa iliyokuwa Madina Mayahudi, la tunfiqu ala man inda rasulillah, msiwapatie riziki wale watu waliomwamini Mtume Muhammad. Na ndio leo Waislamu wafanywa hisar na siege ya riziki kama hiyo. Waweza kudanganywa, ambiwa kampuni kadha na kadha ni za Waislamu, lakini ile anachoproduce yeye mbegu yake anaproduce Muislamu. Yeye ampa jina tu, wewe walisha jamii, wewe wafanya kadha, lakini kile anachotumia ile material yake, raw material yake si yeye atengeza, yeye bado ni consumer tu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhafishe hali hii iliyo katika umma wetu. Hali ni nzito, na sisi kama mujtamaa lazima tubadilike, lazima tuwe watu wenye bidii. Mtume sallam asema katika hadithi kadha na kadha, mtu aende atafute kuni azikusanye, azizanye, azikusanye kisha aziuze zile kuni, ni bora kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuketi msikitini kufanya itikafu. Lakini sisi uketi msikitini, ukitoka msikitini, nisaidie, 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 mikono yako salama, miguu yako salama, nini? Huna kazi. Huna kazi, create wewe kazi. Tusitegemee hii falsafa ya kuwa mpaka kazi mpaka nipawe. Wewe umecreate kazi gani? Bali wewe create kazi, umpe mwingine, umwajiri mwingine. Lakini kama tutakaa siku zote usubiri kazi kupawa, kazi hakuna. Na ukipawa ile kazi itakutawala wewe, na mshahara utakaopawa ukikutosha robo ya mwezi sema alhamdulillah. Lakini huna budi, kama alivyosema Mtume, kuna wakati atafika mtu atafanya kazi ili apate yani kula tuquti yaumihi, lakini hawezi kufanya chochote chingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza haya yote yatakuja. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutakuja vita, watu watapigana vita kwa sababu ya maji. Tumesema watu watakuja kupigana vita kwa sababu ya maji. Sisi leo tukisoma, fuatilia habari, sisi tunajua source kubwa ya maji watu wapata Masri ni River Nile. Leo Ethiopia ajenga ukuta, yani katika ile kupunguza maji kwenda, maji yakishapungua kule imezidi, njaa imezidi. Leo nahar ya Furat iliyoko Iraq, Mturuki na Syria kwa jengwa sad, yani fence kubwa. Na Mtume asema pale katika Furat, asema Mtume sallam, kutatoka jabali la dhahabu. Vipi? Allahu a'lam. Wengine wasema tafsiri kwa ule mto utakauka, kisha yani chini pale kutapatikana jabali na dhahabu. Wengine wasema litateremshwa itakapokuwa, lakini Mtume asema kwenye hadithi kutakuja jabali la dhahabu. Asema watu watakwenda kupigania dhahabu ile, kila mmoja ampigania mwenzake, atakumaliza mwenzake. Kila mmoja asema la'alli anjubi, mimi ndo nitapata dhahabu kama ile. Mtume akasema katika statistics, katika kila 100 watakufa 99 atabaki mmoja. Wote wataka ile dhahabu. Leo wangekaa tu dhahabu jabali zima mtamaliza. Kila mmoja yechukua hichi, yechukua, lakini kila mmoja ana khairun minhu, ana saanju. Leo ndo ndivyo ilivyo leo market yetu, kila mmoja ataka yeye kutawala, kinyume na ilivyokuwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallam. Tumalizia kwa hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake kulikuwa na njaa, kulikuwa pia yani Mtume kuna wakati akiingia msikitini masahaba wamfungulia tumbo, wamuonyesha kuwa amefunga jiwe la njaa. Mtume afungulia lake mawe mawili ama matatu, yani yeye ana njaa zaidi. Siku moja Abu Huraira, maana msikitini kwa Mtume kulikuwa na watu wakiitwa Ahlus Sufa, wale ambao kwamba walikuwa ni watu wageni, si wenye hawana kwao Madina, si muhajirina, yani watu ambao kwamba wageni wamekuja pale Madina, ama kutoka Yaman ama kutoka nchi fulani, wamekuja tuseme kwa lugha leo refugees, wamekuja pale wakawekwa msikitini, wakaitwa Ahlus Sufa. Mtume anachokula na wao wala, kinachopatikana wao wala. Siku moja Saidina Abu Huraira, yeye ni katika Ahlus Sufa, njaa imemshika, asema mpaka nikilala ini langu la gusa chini. Asema akapita Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, nikamsimamisha, Kumsimamisha, nikamfanyia story ndefu, nikamuuliza swali katika tafsiri, nikamwambia hii aya maana yake nini na nini. Asema lengo langu si tafsiri, naijua, lakini angalau akisimama sana ataniona, ataona huyu ana signs za njaa. Nikamuuliza Saidina Umar hakunielewa, akanijibu swali langu, kaenda zake. Akaja Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, akaniuliza, nikamuona, nikamsimamisha, nikamuuliza swali. Saidina Abubakar akanijibu swali langu, hakunielewa kwa mimi na njaa, kaenda zake. Akapita Mtume baada yao, Mtume akapita huku yuacheka. Akamwambia qum ya Abu Hurairah, simama. Ashamuelewa, hana swali wala hana jibu, yeye ataka swali lake ni njaa yake alionao yeye. Akamwambia twende, akampeleka nyumbani. Akifika nyumbani Mtume akauliza, ya Aisha, kuna nini nyumbani? Mtume ajua hana budget nyumbani, si kama mimi na wewe umeweka stock ya mwezi ama stock ya mwaka ama stock mpaka ya wajukuu zako. Wengine leo wako hai wala njaa, wewe umeweka mali wawekea wajukuu na wajukuu, watu leo Waislamu wana njaa. Mtume sallam akamwambia kuna nini? Akamwambia hakuna kitu isipokuwa maziwa jirani ameleta. Aisha, Mtume akamwambia Aisha, leta maziwa. Abu Huraira furahi, ajua shawahi, njaa kwisha, njaa bye bye. Akiitwa Abu Huraira anambia nenda kawaite wenzako. Wenzake wangapi? 80. Abu Huraira hawezi kumwambia Mtume la, lakini huku na roho mbili, aenda shingo upande. Mimi nitakwenda ile maziwa wale nikiwaita wote atatosha nani? Aenda shingo upande, hana raha, lakini ni amri ya Mtume na Mungu asema wamdhu haithu tu'marun, fuata amri. Abu Huraira kaenda akamwambia Mtume awaita, wakija sikuija tu. Mtume akamwambia wewe wanywishe hawa, yani wewe ndio wapakulie, wasavu. Haya, bakuli la maziwa, Mtume anambia Abu Huraira hawa patia. Akaja wa kwanza, kila mtu akinwa Abu Huraira achungulia, kila mtu akinwa Sayyidina Abu Huraira achungulia ndani maziwa ya wa kwanza, wa pili, kila mtu kila namba ikisonga, kila babaiko lake asema mimi sipati kitu, hawa maliza. Yani wa kwanza, wa pili, 10, 15, 20, 25, 40, 50 mpaka wa 80 wakamaliza wote na maziwa yako pale pale. Swalla wa Rasulillah.
صلوا على النبي.
Usiniambie haingii akilini, kwa sababu muujiza yote haingii akilini. Usiniambie haingii akilini. Muujiza maana yake ni kitu hakiingii. Kama changia akilini si muujiza. Maana siku hizi imekuwa watu ukiambia Mungu amfanya, mtume amfanya, ambia haingii akilini. Akili yako ndo dini, ama dini ni Mungu na mtume? Dini ni Mungu na mtume. Dini yako si akili, si dini yako. Akili ni mizani ya mtume na Mungu subhanahu wa ta'ala aloweka. Wakano watu 80 wote. Akaambiwa sasa na wewe kunwa. Kaa tena. Wewe kaa taratibu, usije kunwa. Akanwa. Akashikisha chombo. Kaambiwa kunwa tena, akanywa mara ya pili. Akapiga tena akipeleka si apeleka mpaka ile afike mwisho. Kaambiwa akiweka, mtume anambia kunwa tena. Akanwa mara ya tatu, akapiga vizuri maziwa ile ile jirani alileta. Mara ya tatu, mara nne, mtume anambia kunwa tena, akamwambia walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyya. Kaapa Abu Hurairah, la ajidu lahu maslaka, sina, hakuna tena yani njia ile thuluthi ya pumzi, thuluthi ya maji, thuluthi ya chakula, zote full, no entry tena. La ajidu lahu maslaka, hakuna tena njia ya kupita. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sasa nipatie na mimi. Angalia mtume yeye akawa na yeye sikuwa hana njaa. Maana walipofungua tumbo kijiwe kimoja, yeye amfungua ana mawe mangapi? Matatu. Yani yeye ana njaa zaidi, na yeye ni yule leo ataambia jabali geuka dhahabu, wallahi itageuka, lakini hakufanya. Ikiwa Nabii Musa ameambia teremshiwa manna wa salwa, ikiwa Maryam aletewa riziki katika mihrabi yake, atashindwa mtume kutafuta kuletewa matunda peponi ama kuletewa mashtaka yeye? Lakini mtume mwenyewe hakutaka kuishi hivyo, kwa sababu mimi na wewe usiwe na excuse. Mtume wangu mwenyewe alikuwa tajiri, mimi si tajiri, siwezi mfuata. Lakini mtume ameishi maskini kama mimi na wewe, ndio wewe uweze kumfuata mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia nipatie, akanwa, mtume akanwa. Alhasil tupata hapa shahid kuwa mtume hakuwa selfish. Sisi leo matajiri wetu, yeye atakula, ashashiba pia hatoi bado. Usiwe kama mtume kuwa watu wale ndio utoe. Usikwambia uwe kama mtume. Usiwe kama mtume kuwa wapatie watu washibe ndio wewe ule, ubaki na njaa lala. Wewe kula, shiba, watoto wako wapatie, kinachobaki angalia na sisi maskini, angalia wengine. Hivi ndivyo Uislamu ulivyo. Tumesema anfiq unfiq, na hii sisema hata sisi maskini, wewe maskini pia toa. Useme mwenye kutoa, kuna wengine akisikia maneno anakuambia matajiri, wewe maskini pia toa. Sina, ukitoa Mungu atakupa zaidi. Mungu asema anfiq, mtume asema anfiq unfiq alayka. Ama maneno ya Mungu subhanahu wa ta'ala anasema anfiq Ukitoa Mungu atakutolea zaidi. Wasema kila siku kuna malaika asubuhi, Allahumma a'ti munfiqan khalaf wa'ti mumsikan talaf. Yule mwenye kutoa mpatie badali na zaidi, yule mwenye kuzuia iharibike, mharibikie kile anachokizuia. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye kwamba haoni hali ilivyo. Njaa imezidi, uchumi si mzuri, serikali na ulimwengu hautuangalii mimi na wewe, ni mimi na wewe ujiangalie wewe mwenyewe. Kuwa mchumaji wa riziki, tafuta riziki ya halali, kama ni mbuzi, kama shamba, toa, lima, panda, toa mazao. Na Mungu amekupatia nafasi, angalia na wenzako. Si mu'min yule ambaye kwamba atalala ameshiba, jirani yake ana njaa. Leo wewe waja msikitini waswali na mtu safu moja, hali yake si hali kusimama, pengine hawezi. Wewe umeshiba vizuri, kisha ataka swala yako na yake iwe sawa? Haiwi sawa, haiwi sawa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku hali na riziki za halali insha Allah Ta'ala, na sisi tutubie kwa Mungu. Tukitubia mambo yote yatakuwa mazuri. Tukirudi kwa Mungu tukiwa na istiqama, kila kitu kitakuwa sawa. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.